Balaa la kirusi cha corona linavyotishia amani ulimwengu.
哎，老妹你来了。
哎，老哥，新年快乐，新年快乐！
啊，谢谢啊。哎呦我去！
Hii imeandaliwa kwako na Dr. Matthew na inasomwa kwako na Amini Likonde. Hii ni Global TV. Virusi ama virus wa corona ambao husababisha magonjwa kwa binadamu, ndege na wanyama wengine. Husababisha mafua ya kawaida na ya muda mfupi. Vile vile yanaweza kusababisha homa kali ya mapafu ambayo yaweza kuwa hatari na hata kupoteza maisha. Virusi vya corona viligundulika kwa mara ya kwanza katikati ya mwaka 1960 na uligundulika kwa binadamu na ndege waliokuwa na mafua na kuharisha na homa hatari iliyoambatana na homa ya mapafu. Katika jiji ambalo leo hii hakuna mkazi hata mmoja na watu wameonekana wakikimbia makazi yao katika eneo hilo. Jiji hili la Wuhan ndipo wanyama mbalimbali wanapatikana. Wanyama kama sungura, ndege, vyura na nyoka pamoja na popo huuzwa sana tena kwa bei rahisi mno. Kirusi huyu wa corona kaja kwa staili nyingine tena mpya na ya kuushangaza ulimwengu kwa sasa, kwani amebadilika kitabia na kumekuwa na uambukizaji wa mtu na mtu na kusababisha mlipuko wa haraka sana na kupelekea watu wengi kupata homa hii. Mpaka leo hii yapata watu 360 wameshafariki na watu zaidi ya 17,400 wamethibitika kuwa na corona. Kati ya hao watu zaidi ya 17,200 wapo China na watu 160 wapo nje ya China. Virusi hao wameshasambaa katika nchi 23 duniani kote, na kwa Afrika nchi ya Ivory Coast, Kenya na Ethiopia. Vilevile kuna kifo cha mtu mmoja nje ya nchi ya China. WHO, shirika la afya duniani, linatoa ripoti ambayo mpaka sasa hivi inawaacha watu kinywa wazi, kwa sababu hawafahamu nini kitakuja kutokea baadaye kulingana na kuendelea kukua kwa kirusi hiki cha corona. Na mpaka sasa hakuna taarifa za kueleweka juu ya mtu wa kwanza jijini Wuhan ambaye inasemekana ndo mtu wa kwanza kupata maambukizi haya, na wataalamu wamekuwa wakiumiza kichwa kwamba amepataje aina hii ya ugonjwa. Lakini kutokana na tafiti zilizofanyika hivi karibuni zinasema huenda mtu huyu amepata kutoka kwa popo, kwani uchunguzi wa vinasaba unaonekana kufanana kitabia kwa asilimia 98 na tabia za kirusi wa corona wa popo, yani bat coronavirus. Katika historia, homa hii ilishawahi kutokea nchini China mwaka 1997 na mwaka 2002 mpaka 2003, na ulipelekea watu wengi tu kupoteza maisha na kupata homa kali sana. Na hizi ndizo dalili za awali za homa iletwayo na corona. Unaweza kuhisi mtu ana virusi hawa kama ametoka ama kwenda sehemu zilizothibitika kuwa na mlipuko ndani ya siku 14 na ana dalili zifuatazo. Na hizi ndizo dalili zinazoonekana ndani ya siku 14. Namba 1, anakuwa na homa kali, yani high grade fever. Lakini namba 2, kukohoa, yani cough. Na namba 3, matatizo ya kupumua, yani dyspnea. Watu wenye dalili tajwa hapo juu huenda wakawa na dalili nyingine katika mwili, tena zinazopelekea hali mbaya kama vile kuzimia, degedege na hawawezi kupumua kabisa, na mara nyingine wanakosa haja ndogo. Huenda pia wakapatwa na upofu ikiambatana na kuvimba matumbo sambamba na mabadiliko mengine makubwa ambayo huwa tofauti. Kitaalamu huitwa multi-organ failure, yani MOF, na multi-system failure, yani MOS. Watu hawa huhitaji matibabu ya haraka na ni lazima wawekwe chumba cha wagonjwa mahututi, yani ICU. Wagonjwa wanaosumbuliwa na maambukizi ya VVU, yani ukimwi, pamoja na kisukari, saratani, pamoja na wale wenye magonjwa ya figo wanaonekana kupata madhara makubwa sana ya homa ya corona, ikiwemo SARS pamoja na MERS, ambao mwishoni hupelekea hata kifo. Mpaka sasa kipimo pekee cha kupima na kugundua kama una kirusi huyu ni PCR, ambacho hupimwa kwenye samples zifuatazo: kutumia damu, makohozi, sampuli kutoka kwenye pua, koo na ndani ya njia za hewa za mapafu, yani bronchoalveolar lavage. Na vipi kuhusu matibabu ya corona? Mpaka sasa hakuna chanjo wala dawa ya kutibu maradhi haya ya corona. Aidha, mgonjwa atapata matibabu wezeshi, yani supportive treatment, kutokana na hali atakayokuja nayo hospitalini.
Kama mgonjwa amekuja na homa kali, atapata dawa ya kushusha homa hiyo kali. Kama kaja anahitaji oksijeni, basi atapewa oksijeni. Na kama mgonjwa akiwa ICU, kama atahitaji huduma za kusaidia figo, basi atafanyiwa dialysis na kadhalika. Jopo la wataalamu wa nchini China na Marekani wanapambana usiku na mchana ili kuweza kupata dawa na chanjo ya kirusi hiki hatari. China wameanza majaribio ya kutumia dawa ya chloroquine na dawa za kupunguza makali ya VVU ambayo inafahamika kama Lopinavir au Ritonavir katika kujaribu kupunguza makali ya kirusi huyu ambaye anaitikisa dunia kwa sasa. Ukisikia coronavirus, basi unaweza kuhama hata mji. Na hivi ndivyo ambavyo unaweza kujikinga na kirusi huyu anayefahamika kama corona. Namba 1, nawa mikono yako baada ya kukohoa au kupiga chafya, mara umhudumiapo mgonjwa yeyote, mara baada ya kumshika mnyama au uchafu wa wanyama, baada ya kutoka chooni, kabla, wakati na baada ya kuandaa chakula. Namba 2, unapokohoa au kupiga chafya hakikisha unafunika mdomo au pua yako kwa kitambaa. Lakini namba 3, usikae karibu na mtu mwenye mafua au kukohoa, kaa mbali na mtu huyo. Namba 4, hakikisha nyama na mayai yawe yamepikwa vizuri kabisa. Hapa kwa wanangu wale wanaopenda nyama na mayai. Namba 5, toa taarifa kwa mhudumu wa afya au kwa taasisi yeyote ya serikali endapo utaona mtu au kikundi cha watu wenye dalili tajwa hapo juu, hasa kwa watu ambao huwaelewielewi kabisa. Namba 6, kuwapima watu wote wanaoingia nchini kutoka katika nchi ambazo zimethibitika kuhusishwa na kirusi hiki hatari cha corona, hasa kwa wale wanaotumia usafiri wa majini au nchi kavu au ule wa angani. Na watu hao wafanyiwe uchunguzi wa haraka ili kugundua kama wana mafua ama kukohoa, ili wasije wakaleta balaa ndani ya nchi. Namba 7, kwa watu wanaotumia usafiri wa umma kama mabasi, mnapaswa kuhakikisha madirisha yanakuwa wazi ili kuruhusu hewa itoke na kuingia pindi mnapokuwa safarini. Kibongobongo hii huonekana pale mvua inaponyesha. Watu wapo tayari wakose hewa ili tu wasiloane. Na namba 8, epuka maeneo yenye misongamano mikubwa ya watu kama maeneo yenye biashara, hasa katika maeneo ya mipakani na maeneo ya nchi ambazo zinahisiwa au kuthibitika kuwa na corona. Lakini namba 9, kaa mbali na wanyama. Hapa nazungumzia wanyama kama nyoka, popo, sungura au ndege yoyote yule, hasa mwenye dalili ya mafua au homa kali. Na namba 10, hii waendee mashuleni, makanisani na misikitini. Hakikisheni mnafungua madirisha yote na kumtoa mtu yeyote mwenye mafua ama kukohoa ili akapate matibabu na kupunguza maambukizi ya kirusi hatari aina ya corona. Imeandaliwa kwako na Dr. Matthew aliyopo Dodoma katika kliniki ya Deka Polyclinic iliyopo mkabala na hospitali ya mkoa ya rufaa ya Dodoma, barabara ya 11, na imesomwa kwako na Amini Likonde. Hii ni Global TV.